Mtu mmoja aitwaye Samson Conrad, huyu ni Mnyamwezi, ni mwanafunzi wa chuo cha Faraja Health Training Institute na ni clinical medicine mwaka wa kwanza, mkazi wa Mwanza. Aliuawa baada ya kukatwa shingoni upande wa kushoto na kitu chenye ncha kali. Hii ni sime moja kwa moja, iliyomuua huyu kijana ni sime, na mtu aliyemfanyia hivyo ni Masai mwenye jina la Kereto Likoko, ana umri wa miaka 35. Kabla ya tukio kufanyika, mwanafunzi huyu aliyeuawa akiwa na mwanafunzi mwenzake walikuwa kwenye mazungumzo ya kuuziana pete ambazo mtuhumiwa huyu wa kabila ya Kimasai alikuwa anaziuza, na matokeo yake mtuhumiwa huyu ambaye Mmasai alikuwa anadai pesa kwa ajili ya kuuza hiyo pete, lakini ikatokea hali ya kutoelewana. Huyu kijana Mmasai alichomoa sime na matokeo yake akamjeruhi shingoni huyu mtu aliyefariki na kusababisha damu nyingi kuvuja, na ndiyo iliyopelekea kifo chake. Mtuhumiwa huyu aliyetumia sime kumjeruhi mwenzake amekamatwa na kielelezo hiyo sime tunayo, na yeye yuko lock up ya polisi, na pindi upelelezi utakapokamilika atafikishwa mahakamani kujibu mashtaka yake. Kuna tukio pia la ukatili dhidi ya mtoto. Hili tukio ni tukio ambalo limekuja kugundulika, na tukio hili lilifanyika mnamo tarehe 2 mwezi wa pili mwaka huu majira ya saa 3 usiku huko katika kijiji cha Mbomai, kata ya Tarakea, wilaya ya Rombo. Mtoto jina tunalo, ni mtoto mwenye umri wa miaka 8, ni mwanafunzi wa darasa la pili katika shule ya msingi Tarakea na mkazi wa Mbomai chini. Amefanyiwa ukatili na mama yake mdogo aitwaye Brigita Christian Mroso, ana miaka 26. Huyu ni Mchaga, ni mkazi wa Mbomai chini. Alichukua kisu cha moto na kukipasha moto na baadaye kumchoma choma na kisu hicho cha moto kwenye mapaja, na matokeo yake huyu mtoto hata mwendo uliweza kubadilika, na baadaye alikuja kugunduliwa na walimu kuwa hali yake sio nzuri. Walipomvua suruali, ile kaptula aliyovaa ikaonekana mtoto amechomwa, na alipoulizwa akasema amechomwa moto na mama yake mdogo. Na hapo hapo taarifa zilipelekwa, walimu walirudi na kumpa taarifa mama yake, na baadaye walienda mpaka kituo cha polisi. Na baada ya hapo mtoto huyo sasa hivi anaendelea na matibabu na amekabidhiwa kwa mjomba wake. Mama wa mtoto huyo aliyekuwa anakaa naye leo hii tunavyoongea amefikishwa mahakamani na kesi yake ni namba 32 CC namba 32 ya mwaka 2019 katika mahakama ya wilaya ya Rombo, na mtuhumiwa mpaka sasa hivi bado hatujajua kama atapewa dhamana ama hajapewa dhamana, kama ataweza kumudu masharti ya dhamana.